Alhamdulillahi rabbil alamina. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu cha umma, wala si mwingine ila mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kumtakia rehma Isa bin Maryamu, maswahaba na manabii wote waliotangulia mbele za haki. Inshallah, ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika baba yetu Ibrahimu alayhi salahi, katika baba yetu Adamu alayhi salahi, mimi siku zote huwa ninaleta masomo juu yenu muweze kujifunza na kuweza kutambua mengi yanayohusiana katika tiba. Tiba hizi walikuwa wakitumia mababu zetu na mabibi zetu enzi hizo zilizopita, lakini baada ya
You know.
Haya, naomba hapo mahali.
Halo.
Baada ya kuingia wakoloni na baadhi za dini kuweza kukatazia kusema miti si tiba bali ni ushirikina. Hii tuliaminishwa na wazungu ili wao watuweze kutuletea kemikali zao. Sasa hebu tuweze kurudia katika vitabu vya Mwenyezi Mungu ambavyo vinaeleza mambo mengi mengi yanayohusiana na tiba, kama vile turejee Edeni, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi katika tiba, tutaweza kujifunza mengi. Sasa leo mimi nimewaleteni tiba hii moja ndogo lakini kubwa sana. Huu ni mti unaoona hapa. Bahati mbaya sitaweza kuonesha shina lao, lakini nimeweza kuutwanga mpaka umelainika kuwa dawa hivyo. Kwa Kisukuma wanaita itarigura dawa hii, lakini wengine wanaita mbaati dawa hii, lakini wengine wanauitwa mfunguo. Mifunguo ipo mingi sana, lakini huu pia unaitwa mfunguo kwa baadhi ya makabila wengine. Kuna wengine wanaita mwongozo. Sasa kazi yake hii dawa itarigura, mbaati, mfunguo, mwongozo, kazi yake ni nini? Dawa hii inatumika kwa ajili ya kuogwa, kwa ajili ya kuchoma, kwa ajili ya kumwaga sehemu ya biashara au na kadhalika. Lakini dawa hii inaweza ikamfanya mtu aliyokukasirikia, bosi, mpenzi, rafiki, akakuelewa. Kwa maana ukichoma au kaoga ukanuizia, basi itakwenda kumfungua kule aliko. Wewe uliofukuzwa kazi, ina uwezo wa kukurudisha kazini dawa hii. Dawa hii ina nguvu, ina uwezo kubwa sana, yenyewe moja peke yake ikitumiwa. Lakini kwa ziada alionipa hilmu ya dawa hii akaniambia, ukitaka ifanye kazi kwa ziada, basi ichukue hii mwongozo ambao funguo au itarigura, nenda kachukue dawa inaitwa mwosha fedha, kachukue dawa inaitwa itinginya, chukua dawa inaitwa chababila, chukua dawa inaitwa mchekea na mlipu. Dawa hizi zote zikusanye kwa sehemu moja, zichanganye. Basi mpe mkusudiwa. Kama anataka kuoga basi iweke peke yake, lakini kama kuchoma basi mwambie aweke ubani maombi, ubani mashtaka na ubani maka, na achome kwa manuizo ya kuomba jambo lake. Lakini kama kumwaga basi itakuwa yenyewe kabisa, waweza ukaimwaga kwa kuchanganya katika maji, ukamwaga sehemu yako ya biashara, kazi na kadhalika. Ndugu zangu, kwa moyo wangu mmoja na mkunjufu naamua kuwaleteni masomo haya ili muweze kujifunza, na ndiyo maana nawekeni wazi wale wenye kuweza kupata kuyajua basi waweze kuyatumia, yawasaidie, na mimi ni sadaka yangu kwenu. Inshallah, kama kawaida tunaendelea na huduma zetu kwa ushauri, maoni pamoja na tiba. Tunapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami kwa Dar es Salaam, lakini kule Morogoro tunapatikana Mkamba Kidatu, lakini Mlimba ndiyo nyumbani kwetu. Kwa wale wa mikoani na nchi za nje, dawa zenu zinatumwa kwa kupitia wakala mbalimbali, na wale ambao bado hawakupata dawa zao basi wajue siku mbili tatu hizi wataweza kupata. Kulikuwa na usumbufu kidogo katika kuweza kutuma, kuna mambo mengi yaliweza kupitia, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataongoza, dawa zenu mtazipata.
Kwa mawasiliano unaweza ukanipata kwa 0653868559, 0653868559. Hii inapatikana WhatsApp, lakini 0682750470, 0682750470, lakini pia inapatikana kwa 0763220257, 0763220257. Ni Dr. Kapilima. YouTube unapatikana kwa Khalid Kapilima. Ninaomba usubscribe channel ambayo unaangalia hivi sasa hapo, bonyeza kwenye kitufe chekundu hiko, utakuwa moja kwa moja unapata masomo yangu. Lakini FB inapatikana Khalid Kapilima, Instagram ninapatikana Khalid Kapilima. Inshallah katika ofisi yangu tuna wasaidizi, tuna ndugu zangu ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu hii ni shirika. Basi inshallah na wao mtaweza kupata mawasiliano nayo endapo kama mimi nakuwa siwezi kupata kupatikana hewani kwa mambo mengine yote, nao wanaweza kahusika kwa namna moja au mbili juu ya ofisi yetu. Niwatakieni siku njema, lakini inshallah muendelee kufuatilia masomo yetu. Kwa wale mliokopo mikoani ndani ya Tanzania, Dar es Salaam, basi mnaweza kutupata kwa mawasiliano zaidi, kwa kutembeleana, kujifunza mengi. Lakini pia tunaomba sapoti yenu, kwa maana tutaandaa vitabu vya tiba, tutakuwa tunavileta mtaani muweze kuvinunua, muweze kuvipokea. Lakini pia tunatoa DVD za mafundisho ya tiba ili ziweze kuwafikia nyinyi kuweza kujua mengi zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu awape rehma na amani katika maisha yenu, na wale wenye matatizo basi inshallah yaweze kuondoka. Shukran sana, shukran jazila, walhamdulillahi rabbil alamin.